Kwa jina naitwa Oscar Mpadi, shabiki wa Simba Sports Club, baya ubwela unyama ni mwingi.
Naitwa Maneno Thomas Buhulula, mshabiki wa Mwananchi.
Kwangu mimi yote yanaweza yakawezekana. Kwa mfano unaweza ukawepo na unaweza ukawa upo vile vile. Mchezo utakuwa mbaya kwa sababu sisi tunaingia wanasema tuna kisununu. Yaani tunaona kabisa kwamba tumeonewa. Tulikuwa tuna haki tumeonewa, lakini kwa sababu tumelazimishwa tucheze, tutacheza. Kwa hiyo mchezo utakuwa mbaya.
Tunaenda kuona mchezo wa kukabidhiwa ubingwa kwa timu ambayo itaibuka na ushindi. Wao wasizile jamaa zetu waje. Maana wao ndio walialeteleza haya madudu haya. Maana wasingeacha kuja tarehe 8. Mechi ilikuwa ina mvuto wa aina yake. Sasa hivi tarehe 8 walishindwa kuja, ndio wameleta haya ya mechi ya mwisho, mtu anakabidhiwa ubingwa, wengine mnatoka mmeinama, mmeinamisha vichwa. Basi waje.
Kulazimishwa kwa sababu mechi ilikuwa tarehe 15. Kwa tarehe 15 mechi haijachezwa, hatujapewa sababu za aina yoyote, tumepangiwa tarehe 25. Kwa hiyo so unajua tena ukiwa unaambiwa bana nguo utanunuliwa kesho, ukifika kesho unaambiwa bana hela hamna, lazima kuna kiasi fulani hivi za utanuna.
Yanga haina cha Aziz Ki. Yanga ni Yanga. Ukiambiwa jina la Yanga, taja Yanga, ile ni Yanga, ni taasisi kubwa. Yaani Yanga unazungumzia dude kubwa, dude kubwa lenye wachezaji wa kila aina. Hata Nkana akicheza kesho, hamna wa kutuzuia sisi.
Wasiwasi na Yanga sina kwa kweli, kwa sababu nimeangalia hata mechi yake ya mwisho kacheza na Dodoma Jiji ambao ni yake na Ukwa, nikaona kama mechi anacheza yake na Ukwa anacheza vile, basi hata hiyo mechi ya kesho tutamfunga tu, hana timu.
Mimi wachezaji wa Simba mwenye wasiwasi naye atakayewasaidia saidia kesho, labda golikipa kidogo afadhali.
Kwa nini golikipa?
Atapunguza punguza idadi ya magoli. Maana wachezaji wa Simba wengi ni wanao. Sasa na wanao kwa Baka, sijui.
Ya, wachezaji wa Simba wapo wengi wazuri, kuangalia kama John Charles Ahoua, Elia Mpanzu, tunaweza tukapima vitu vingi sana. Tunaweza tukamwangalia kwa mara ya kwanza yule Boka akala mshahara kihalali kwa mara ya kwanza toka ligi imeanza.
Washabiki wote wa Simba na Yanga waje uwanjani. Huyu aliyetoka anasema kwamba tusiende uwanjani, usiungwana. Tugange ajayo, yaliyopita si mbele. Sisi Wasukuma tunasema kuigwa kwa mbulu mpaka mimi ngamato. Yaani waje.
Mashabiki wa Simba tukae tu tuangalie kwenye TV, tusiende uwanjani. Tuangalie kwenye TV kwa sababu kwenye TV pia tunapata vitu vilivyokuwa bora kuliko uwanjani. Kwa sababu hii mechi tukienda uwanjani tumewaunga mkono bodi ya ligi pamoja na Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi tukae tuangalie kwenye TV, tusiende uwanjani.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.